Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, hakuna mwamuzi wa maisha yako ambaye ni zaidi ya Mwenyezi Mungu, and that is very true. We can look at it na kukiona kikiwa kinajitokeza hiki kwenye maisha karibia kila mtu ambaye ameamua kumweka Mungu zaidi mbele. Kwa kifupi tu ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa mara baada ya VANESSA MDEE kuweza kuachana na Juma Jux aka the African Boy, ameanza kuwa na kasi na spidi kubwa zaidi ya utekelezaji wa mambo yake tofauti na kipindi ambacho walikuwa naye. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huenda Juma Jux alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanarudisha maendeleo ya VANESSA MDEE. We don't wanna judge that, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kitendo cha VANESSA MDEE kuwa mbali na Juma Jux, basi spidi ya utekelezaji wa mambo yake umeongezeka kwa kiasi kikubwa zaidi maradufu. Na kwa kifupi ni kwamba VANESSA MDEE pamoja na Jux tokea walipoachana, kolabo zimekuwa ni nyingi kuliko kipindi ambacho walikuwa naye, na hii imethibitishwa na VANESSA MDEE kwa kutumia page yake mama zaidi ile ya Instagram, jambo ambalo linanifanya nikusogezee kila ambacho kinaendelea kwenye maisha yake ya sasa hivi. Na kwa kifupi ni kwamba VANESSA MDEE ameshare video ndogo sana ambayo inamuonesha yeye pamoja na FALLY IPUPA, mwimbaji, mnenguaji na moja kati ya madensa ambao amekuwa akifanya vizuri zaidi kule DRC Congo, ikiwa ni sehemu ya kolabo ya kitu ambacho amekiandaa kwa ajili ya mashabiki yao. Mimi tufanye hivi, if it is your first time kutembelea ndani ya HBTV, make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo make sure pia unabonyeza alama ya kikengele ambacho kinakuja punde tu unapokuwa umesubscribe na kinaandikwa maneno ambayo ni turn on post notification. Then it HAS-BLLION. I'm coming to you very soon with the full story of this information. Tungene pamoja like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
VANESSA MDEE ambaye ni mwimbaji nguri zaidi na international singer and artist at the same time kutokea nchini Tanzania, ameweza kufanya kazi nyingi zaidi ikiwa ni sehemu ya collab ambazo ziko nje ya mipaka ya Tanzania. Tukiachilia mbali zile ambazo ameshazifanya ikiwa ndani ya Tanzania, ameendelea kutoboa anga zaidi la kimataifa leo hii akiwa ametua DRC Congo, hatua kadhaa fulani hivi chache kutokea katika mipaka ya nchi ya Tanzania. VANESSA MDEE ameweza kutumia page yake mama zaidi ya Instagram kuweza kuishare kile ambacho alitamani watu wake waweze kufahamu ya kwamba kinaendelea, zikiwa ni kama posti tatu mfululizo. Ya kwanza ikiwa ni posti ambayo alikuwa amevaa tu kawaida sehemu ya dress ambayo aliweza kuitumia kipindi ambapo alikuwa anaenda kukutana na FALLY IPUPA, na VANESSA MDEE aliweza kuandika maneno yafuatayo ambayo yaliambatana na posti ambayo pia unaweza ukawa unaiona kwenye slide ambazo nimekuwekea hapo juu. Aliandika hivi: First of all, you choose to look one and it is outfit details on at V Money Wardrobe ambayo ni account ya Instagram. I choose the look one out details on at V Money Wardrobe ambayo ni moja kati ya akaunti zake pia mama zile za Instagram. By the way, alikuwa anazungumzia jinsi ambavyo ametengeneza muonekano wake mpya ambao alikuwa anaenda kukutana na FALLY IPUPA ambaye ndo mtu pekee ambaye ameweza kumfanya VANESSA MDEE kuweza kuonekana vile ambavyo ameonekana. Na nikisema na kupeleka kwenye ile page mama zaidi ya V Money inajulikana kama VMW ambayo ni VANESSA MDEE Wardrobe, ambayo kwa sasa hivi ina posti zipatazo 45 na followers wapatao 897, huku akiwa amefollow watu wapatao 153. Vanessa Mdee ametumia kama brand na it what looks good doesn't come cheap, yani chochote ambacho kinaonekana ni vizuri zaidi huwa hakiji kirahisi. Akawa ameomba watu wamfollow at Vmoney ama Vanessa Mdee Styles and Wardrobe Fonts, na unaweza kama email kutumia vmoneyyears@gmail.com, then our hashtag unatumia Vmoney Wardrobe. Hivyo ndivyo ambavyo Vmoney ameweza kutumia na ameweza kuandika kwenye hii posti ambayo ameiweka kwenye hii page mama zaidi ya Instagram. Mimi naomba nikuhamishe sasa, nikupeleke moja kwa moja straight mpaka kwa Fally Ipupa kwa kile ambacho Vmoney amekiandika akiwa naye na ndani ya hili vazi ambalo nimekuelezea inakuwa namna hii hapa. Ebwana, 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 Vanessa Mdee ni mtu wa ngeri tu, lakini tunaenda naye hivyo hivyo kibishi till when we reach there. Na mimi nakichanganya hivyo. Vanessa Mdee amesema hivi, when you make a smash it, then you shake it out, then it talk chaos, yani TOK triple O, then S akam hashtag na kisha akamtagi @FallyIpupa 01 na akaweka flight to Tanzania and flight with DRC Congo. Na kwa kifupi tu anaomba nikupeleke moja kwa moja kwenye hii posti ambayo Vanessa Mdee ameiweka na nikupeleke mpaka kwa Fally Ipupa uone ni kitu gani kwa Fally Ipupa pia yeye alikiandika. Ni mara baada ya kile ambacho kilikuwa kimejitokeza, Fally Ipupa hajafanya chochote kile juu ya hii posti, ameendelea tu na maisha mengine ya kawaida. Lakini by the way ni vile ameelewa pia ni nini ambacho kiko kinaendelea na ni kwa namna gani ambavyo pia Vanessa Mdee ameweza kujipanga for to make sure that this song is gonna lit a bit mpaka watu waseme like serious, oh my god, this is what I needed. Even if ambavyo mambo yako yanaendelea kwa upande wa Fally Ipupa na kwa upande wa Vanessa Mdee. Lakini pia Vanessa Mdee hakuishia hapo. Ameamua kabisa kuwathibitishia watu ya kwamba it is a very serious, the new song is coming and this is the real song that is coming very soon. Na kwa kuweka picha ambayo alikuwa anaonekana kwenye pose na pembezoni akiwa amekaa pia Fally Ipupa, na kama itoshi pia akawa ameandika chini sehemu ya caption kuonesha ni kweli kabisa they have decided with what is coming to happen. Ameandika maneno yafuatayo. Ameweka alama ya mziki, alama ya vinubi na kisha akaweka a caption ambayo inamuonesha kwamba it is flying at Fally Ipupa, yani the music is coming with Fally Ipupa. Hivi ndivyo ambavyo ameweza kuandika na kuweza kuitanguliza kama sehemu ya kile ambacho amekilenga. And HB HAS_BILLION inanibidi pia nikusogezee kama kilivyo so that we can understand what is going on. Hivyo ndivyo ambavyo tunafanya and we are trying to go that way. Lakini pia na kama haitoshi, kuna watu wengi sana ambao wamekuja kwenye hii page ya Fally Ipupa mwenyewe akiwa ni mtu wa kwanza kabisa kuja kucomment kwa kile ambacho Vanessa Mdee amekiandika. Kwa mfano, kwa upande wa Fally Ipupa, yeye amekuja kuambia watu ya kwamba this will be a net and film, yani hii itakuwa ni kitu moja moto, na kwa kutafasiri maneno kamili kama alivyo, I guess Mkongo unaweza kufanya kitu right now kwenye kile ambacho kinaonekana. Lakini hivi ndivyo ambavyo mambo yanaendelea na ndivyo ambavyo pia Fally Ipupa pamoja na V-Money Vanessa Mdee wanategemea kuachia a very big smash ambayo inaweza kutokea muda wowote ule kuanzia dakika kama hii ambayo unanisikia. Hivyo ndivyo ambavyo mimi inabidi nikusogezee tu. Je, unahisi ni kweli ya kwamba wakati mwingine mahusiano yanarudisha maendeleo ya mtu nyuma? Na vipi kuhusiana na kile ambacho kinaonekana kwa upande wa V-Money? Je, Juma Jux kitendo cha kuachana na V-Money huenda kikamwongezea zaidi V-Money speed ya kufanya kazi? I am HAS_BILLION. Ni tag HAS then BILLION HAS_BILLION. Na kazi yangu ni moja tu, kukusogezea kila update mara punde inapokuwa imejitokeza. Kazi yako iwe moja, kuhakikisha kwamba unajipatia kila update na mara punde tunapokuwa tumeiweka hewani. Tukutane hapo baadaye sasa kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi, like this way and I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.